Jogoo wa mchana.
Kumbuka ni wakati wako sasa, wika.
Mimi Sofia na Swebe nataka nizungumze kitu kimoja kwenye jogoo, hususani nyinyi ambao mmeachana.
Chugoma. Eh.
Ehe.
Unagongea hapo hapo
Na umo umo tena kitu kizuri, mada ilikuwa ndio hiyo na mimi nimekuja jogoo hilo. Watu ambao mnaachana jamani, mkiachana msijimalize.
Mm. Kama Mwakaleli.
Baadhi ya watu mkiachana msijimalize. Kuachana sio ugomvi.
Eh.
Kuachana sio ugomvi, kuachana sio vita.
Wala sio vita.
Kuachana kama vile mbio tu za jogi, kutoka hapa kilomita 5, kilomita 4 mmemaliza, unakunywa maji unarudi kwako.
Eh.
Maisha bado yanaendelea hapo pale pale. Lakini leo kuna watu mnaachana, mnaachana vibaya, mnawapa faida watu. Siku mbili tatu, uvumilivu mvokuwa hamuna, vifua vyenu makomplesa mabovu ya vigandishi, mmerudiana.
Mm.
Aibu ya nani? Aibu ya nani?
ya kwako.
Na kipindi hiko mmeachana, mnagombana Sofia, kuna vibirigizi, kuna watu kimbelembele kama fundi wa msuli. Wanaigiaga kimbelembele kwamba huyu upande aloachwa, huyu upande ambaye ameacha. Hakuwa hivi. Mwanamke alikuwa ndani ya hawezi, akikama gogo la mnazi, hajui kutikisika, hajui kufanya hivi, vimbelembele. Vibirigizi, mnakuja mbio mbio mama kabla mbio za mwenge, bila kujua kwamba chanzo cha watu ambao wamefanya waachane kitu gani, bila kujua kwamba hao watu ndani walikuwa wanaishi walikuwa wanavumiliana na vitu vingapi. Na nyinyi kwa sababu mmekutana wote saa mbovu, nyanya masalo, nyanya za kuongeza sokoni, mpo mmebujuka, zimetoka Ilula kuja Dar es Salaam, mnaanza kutoa siri za ndani. Kwa baba mwenzangu alifanya hivi, alikuwa na ukurutu kwenye upala, alikuwa na ukurutu kwenye paja, alikuwa na kovu kwenye mgongo, alikuwa anafanya hivi. Siku ya siku wote mshanikana. Mshaikana utupu. Ukipita unajisi umevaa nguo kumbe uko mtupu kuzaliwa. Ukipita barabarani umzee unaona kavaa nguo kumbe naye yuko mtupu wa kuzaliwa. Leo kwa hivi vitu vinaishi, mshapa watu faida, faida watu washaipata. Siku mbili tatu mmekaa chini mmemesiana, mnaanza kuita guest house. Siku mbili tatu mara mko hoteli. Mara wapi penzi paja mmerudiana.
Mnaona aibu tena.
Mnaona aibu nyie, mnajificha tena. Mnajificha mara wote kwa sehemu fulani kama lichakaletwa wasituone watu. Kutukana mtukane nyinyi, kuachana mwachane nyinyi, kuzalilishana mwazalishane nyinyi, na bado aibu muone nyinyi. Ifike wakati watu mnaweka maneno ya kubakisha. Mwe mnaweka nukta kwenye mambo yenu, hususani mnapotoka kwenye kuachana. Kuna watu mnajimaliza kama mmepigwa na shoti za umeme. Mnajimaliza kama mmeangukiwa na mwali chooni. Maana mtu anachoka kaka na mwali chooni. Amkae chini mkasema na nafsi zenu, amkae chini mkaona mambo yenu kwamba binafsi tumeachana, tuwekeane mipaka. Kuachana sio ukorofi, sio ugomvi, lakini kuna mtu anajimaliza baba, unajimaliza. Wengine tena mnaita hadi nanili TV online za hizi za mitandaoni, ili mradi muojiwe. Mumuojiwe mjue kama mmeachana vipi.
Mm.
Mnajilamba kama mmelishwa tende za hamu.
Eh?
Tende za hamu au tende za msimu.
Sofia unasikia?
Mnajilamba, mnajilamba, ndio hivyo. Sikutaka tu, lakini ndio hivyo. Yamenishinda, yamenifanya hivi. Unamtolea mtu unamvua nguo. Siku mbili tatu basi mnapoachanaga watu mwe mnafanyaga ukweli, au mnavyoachana mwe mnaachana kweli. Mnavyoachana mwe mnafanya maamuzi ya moja kwa moja. Siku mbili tatu mmemisi, mmemisiana, mmekutana, oh, shetani alinipitia, shetani ndugu naye, babako mdogo. Au binamu yako, shetani alinipitia, basi ndio hivyo, ni kama kusema vile watu mmerudiana, mnakujificha ficha kwenye magesti.
Basi haya.
Tusiende pale mama yako nitamwangaliaje usoni nilimdhalilisha, na mimi siende pale baba yako nilimtolea maneno ya ovyo, mnakutana pembeni. Siku ya tatu watu ujauzito umeingia. Wanani tena? Ai, yule Swebe. Wasiweza Swebe ana kitu. Bunduki yake kichina risasi ndani haina.
Tena.
Imekuwaje leo tena? Mambo kama haya. Kuna watu inafika wakati lazima muweke nukta kwenye maelezo yenu. Mnajizalilisha watu bure. Mnajizalilisha na jamani vibirigizi, sikuwa nikaone vilege posta. Mnapona watu wameachana, shikeni jembe, mkalime. Mambo ya mtaona haya.
Wakirudiana.
Mambo kuingilia mapenzi watu hamjui. Penzi paja, tia neno usutwe. Njiwa peleka salamu, kopa limejaa huba. Leo akili cha ajabu, leo mnaona aibu. Watu mnaingilia ugomvi, watu kuachana bila kujua ndani wanagombania nini.
Sawa, siji tena.
Ndani wanagombania nini? Mnaingia midomo kama sungululu, unajifanya wewe unajua sana kuongea, unajifanya unajua kushauri sana ndoa bila kujua ndani hawa wamepitia vitu vingapi. Siku ya siku watu mtaona haya, mtabaki macho wadogo kama nukta kwenye barua uchumba.
Unampiga hadi mgeni?
Mtabaki wadogo kwa hivyo vile macho kama vile mwangalo wa kurudi, kwa sababu vifua vyenu na mambo yenu mengine hayaingiliki.
Ndio.
Mambo ya mapenzi ndani kuna siri nyingi za mapenzi, mpaka watu wanakwazana, mpaka watu wanagombana, watu wanajua vitu vyao ndani.
Kweli. Kweli.
Wewe kama unaona kazi huna, katafute sabuni ya Omo ufue vigwanda vyako vinavyonuka papasi.
Eh. Eh. Uendelee kung'aa, wakuone wa maana.
Ukiona mambo kama haya uyawezi, usiingilie mahusiano ya watu. Siku mbili tatu wakirudiana hao, aibu yako. Wengine mji huu hapa watu hatuachani, mji huu tunapumzishana.
Eh.
Mji huu hatuachanagi watu.
Eh.
Tunapumzishana tu. Chukua miezi miwili, chukua mimi na mimi nachukua miezi miwili yangu, unaona nikikumisi tutasaini, tutatafutana.
Eh. Utaanza tu.
Bwana mimi nimekumisi, wewe kila mtu anajua dhaifu mwenzie.
Mm.
Lakini wewe mwenzangu unaingia katikati ugomvi wa watu, hujui umetokea wapi, umesababisha kifua kama usa klabu tena, vitonge vimekutoka kama John Cena, itakuja kucheka siku ya siku watu wanavyokutana, ujauzito ushaingia tayari, maisha ya watu wanaenda, watoto wazidi kuongezeka, wewe kibirigizi.
Eh. Eh. Ndio.
Kidege posta msafisha barua, SLP, tulia chini.
Sawa.
Tulia chini, naongea na wewe sasa hizi.
Sawa. Sawa, nimetulia.
Tulia chini.
Sawa.
Maana una shape hatari, una shape hatari, shape mbaya mama. Shape mbaya mama kama mashine.
Kibirigizi huyo.
Kibirigi shape mbaya kama mashine ya popcorn.
SLP huyo.
SLP. Kaa chini ndugu yangu. Kitu gani sio kaa chini ukakaa vizuri? Unajishaua nini ndugu yangu? Shape kako jengo la wazazi. Kaa chini tulia na nafsi yako. Unaingilia ugomvi ambao haukuhusu. Watu wamerudiana tena wewe baki, ai ningejua mie kanitia ubaya na watu sisalimiani nayo. Ulitumwa.
Basi bana.
Ulitumwa. Kelele chako kibele float ndio vinakuponza. Kaa chini useme na udhaifu wako. Meno yamepandana kama ngazi za EFM. Kaa chini uangalie maisha yako yanaenda vipi.
Yeah.
Unaona vizuri? Kaa chini uangalie maisha yako yanakwenda vipi. Leo unakaa unaongelea mtu nini?
SLP.
SLP unaangalia nini?
Mtakoma mie SLP.
Kaa chini mseme nafsi zenu jamani, watu mkiachana msimalizane. Mkiachana msijimalize kumtolea aibu zilizo za ndani. Kesho huwezi kujua. Umemisi mama show, umemisi mama udabudabu, umemisi mama mchabuko, umemisi mama udevere udevere, unaamu tena oh Juma, mie mwenzako ndio hivyo, basi damia shula, nilimisi tu ndio hivyo. Siku mbili tatu umerudia tena mnakujificha tu. Wengine ndio haikuwa akili yako umerogwa, umepigwa shoti.
Haikuwa akili yangu.
Na tena siku ya kwenda kuonana unamwambia uje na zile chips za kwa Mpemba nimezimisi.
Za Mpemba zimezimisi kweli zile zenye mayonnaise zile nimezimisi kweli.
Wewe! Mwambie yake kila kitu. We.
Ifike wakati watu mfichane mambo yenu. Kama unajijua kuachana na mtu uwezi, kifua chako uwezi, usimtolee mtu ukaongea ukajimaliza. Kuna wengine mnajimaliza kipindi kazi ya muunana udia tena vibirigizi. SLP nawaambia mkae chini mchunguze mambo yenu. Kama mnahisi vibwana vyenu vichafu, tafuteni sabuni ya Omo mfulie, mng'ae kuliko mnavyokuingilia mapenzi ya watu. Haya.
Wakiachika wakai kusikiliza nyimbo za kina Rose Muhando.
Hatari mama za kuwafariji.
Nibebe, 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 nibebe.
Nibembeleze. Hapa nilipo mimi kwa nguvu zake, hapa nilipo mimi kutwa unasema huyu anapenda Mungu, kumbe tayari unajifariji.
Kumbe tayari ana majanga yake.
Umeachwa, unajifariji mama.
Umeachika.
Unaona tunajua habari zenu sana, lakini mgenga mmezeka mbele.
Tunajua habari zao.
Ifike wakati mweke na nukta kwenye maelezo yenu jamani, mweke na nukta kwenye maelezo yenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tusifike wakati mkatoleana asili za ndani. Msifike wakati mimi natasema sana vibirigizi. SLP unajua ndio vielele.
Na SLP mmoja mimi namjua.
Unaona vielele.
Yupo karibu kabisa.
Unaingilia huku, unaingia huku, unifanya pande zote mbili unacheza. Itakuja kugharimu ndugu yangu. Kaa chini, tafuta papasi wako, tafuta mende wako, kokorochi wako, fua sabuni yako ya Omo safi, inukie ndugu yangu, maisha mengine nini? Yaende. Tena sasa tuna Omo extra, ndo nzuri zaidi. Tumia hiyo kuliko kwenda kuingilia mapenzi ya watu hujui ndani watu wamechachuana vipi, watu wamedevera devera vipi, watu uko ndani wana vibilimbi, vitomato, penzi limenoga. Wewe hujui. Umekaa nje tena kama mke wa marehemu anasubiri mirathi. Kaeni chini mseme na mioyo yenu.
Ndio.
Mpunguze akina SLP, mpunguze kuingia kimbelembele.
Yeah.
Mnajitia kimbelembele kama vile jagi la komoni, mtakuja kuchekwa.